Mpenzi subscriber, karibu tena kwa channel ya The One Man Army TV. Asante sana kwa kuniunga mkono na kusubscribe kwa hii channel. Na wale wametuma comment ama wamebwaga comment ama wamezungumza, asanteni sana. Nyinyi nawachukua ni watu muhimu sana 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 sana. Asante mpenzi subscriber. Mpenzi subscriber, wajua kuna kitu ambapo kwamba mimi husema hapa na dini ya Uislamu vile vile inasema, lakini sitaki nihubiri, ni unafiki. Unafiki ni kitu moja mbaya sana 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 katika maisha ya mwanadamu. Mnafiki anaweza akakuonyesha meno, anaweza akasmile na wewe, anaweza akaonyesha sura ya furaha, anaweza akakwambia na mdomo, wewe ni ndugu yangu, niko na wewe kufa na kupona. Lakini mwisho ndani ya moyo wake ana chuki, ana chuki kubwa kubwa sana na kiburi. Hiyo ndiyo unafiki. Mpenzi subscriber, jamii ya Wapalestina wamekuwa wakihangaika miaka na miaka na mikaka katika mikononi, kutokana na mikononi mwa Waisraeli au Wazayuni am Wayahudi kule Middle East. Serikali au jeshi au serikali ya Israeli, polisi yao ni kuhakikisha kwamba hiyo sehemu ama hiyo map ya Israeli ni kupanuliwa iwe great or greater Israel. Hiyo ndio maono ama goal ya Benjamin Netanyahu na baadhi ama wengi wa wanasiasa katika nchi hiyo ya Kiyahudi. Nasema nini Greater Israel? Hiyo ndio goal ama maono ya Benjamin Netanyahu tangu hapo mbeleni na viongozi wengine hapo mbeleni, ya kwamba kuna siku moja itakuja karibuni, Israel itapanuka, ardhi yake itapanuka na itakuwa Greater Israel ama nchi ya Kiyahudi kubwa. Na wamesema wamepanga mikakati kambambe na wamesema wataifanya iwe ya uhakika, iwe iendelee ama iwe reality kwa lugha ya Kiingereza. Na wazungu wanasema actions speak louder than words. Na this is what Israel has been doing. Their action speak louder than words. Mazungumzo yao inaongea ama action yao, matendo yao inaongea kuliko maongezi ya mdomo. Kwa mfano, walisema ya kwamba wataanza kupanua nchi yao iwe kubwa. Huku wanafanyaje? Unaona njama ambayo kwamba wanafanya, walianza kuchukua kuteka sehemu ya Wapalestina ukingo wa magharibi wa mto Jordan ama West Bank, East Jerusalem, Ambapo area hiyo yote na sehemu ya Gaza, ulimwengu wa kitaifa, ulimwengu wamesema ya kwamba hiyo ni nchi ya Wapalestina ya siku zijazo, nchi huru, na mji mkuu wa Palestina itakuwa ni East Jerusalem, ambapo kuna ile Al-Aqsa, msikiti wa Al-Aqsa. Waisraeli na polisi yao na jeshi lao na serikali yao wameanza kuichukua hiyo sehemu polepole polepole, kuwasukuma na kuwa ni walowezi wanaanza kuchukua ardhi kwa nguvu na kujenga makao, yani settlement. Wanavunja wanatengeza yao, wanavunja wanafukuza wa Palestina, wanajenga hivi hivi. Saa hizi tangu hivi vita mzozo wa Gaza kuendelea, ndio wameongeza, wamepiga jeki, wanaendelea kujenga. Tayari wameshachukua sehemu kubwa kabisa kule katika hiyo ukingo wa mto Jordan, yani West Bank. Wamechukua kwa njia mbalimbali, kuwaondoa watu kwa nguvu, raia wa Palestina pale, na pia kufanya nini? Kuwapiga marisasi. Walowezi wanatumia hiyo njia na jeshi ya Israeli inatumia hiyo njia. Licha ya pale wa Palestina kuwa na serikali yao ya PLO ambayo inaongozwa na Mahmoud Abbas, lakini wengi ya Wapalestina na wengi duniani wanasema Mahmoud Abbas serikali yake ni yani iko na udhaifu, imezembea, imelala usingizi, na huku Wapalestina wakiendelea kupata matatizo na kupigwa. Pili, nchi za Kiarabu, Saudia, Syria, Jordan, Misri, Kuwait, Iraq, Bahrain, Qatar, miliki za Kiarabu, Oman na nchi zingine zote zimekaa zimefunga macho huku ardhi ya Palestina ikichukuliwa na nguvu. Kwa hivyo wamesukuma, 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 wamechukua, inachukua hiyo sehemu. Hivyo wametangaza ya kwamba jana juzi serikali ya Israel kupitia Benjamin Netanyahu imezua zogo kwa tamko alilotamka wakati alikuwa akihojiwa na redio fulani. Alisema ya kwamba maoni yake, maono ya kuwa na Israeli kubwa iko na itaendelea. Na amesema kuwa na Israeli kubwa inapaswa wachukue Syria, wachukue Lebanon, wachukue sehemu ya Saudi Arabia na wachukue na Jordan, yeah? Na hapo kwa Mahuthi na sehemu kubwa ya Misri. Umeshaona? Na wamesema watafanya hiyo njia kuichukua. Tayari kuna jamii ya Waduruzi ambao kwamba ni raia wa Syria wanaendeleza mzozo wao na serikali mpya, na kuna vile vile jamii ya Waduruzi ambao kwamba wako upande wa Israeli, raia wa Israeli. Sasa serikali ya Israeli imeingia ndani ya Syria. Kumbuka hapo mbeleni wamechukua Golan Heights ambayo ni sehemu kubwa. Baada ya serikali ya Bashar al-Assad kuporomoka, wakaendeleza ndani kabisa Wakaingia ndani wakachukua sehemu muhimu. Kuna milima muhimu kule ambayo inatoa barafu na nini, sehemu nzuri na mandhari nzuri, wameichukua hiyo. Wameingia katika sehemu fulani ambayo kwamba hapo wamesema ni sehemu wanailinda, itakuwa ni hapo mpakani, na wameingia ndani, wamesema hiyo kwa sababu ya kiusalama, wameichukua hiyo sehemu hiyo. Inasemekana kwamba hiyo ndio njama yao ya kuendeleza kuingia ndani na kuitoa Syria. Pili, kumbuka wamechukua Lebanon, kuna Shebaa Farm wamechukua. Na wakati kulikuwa kuna mzozo kati ya Hezbollah na Israeli mwaka uliopita, waliendelea kuchukua na wakachukua wakaingia ndani kabisa kule. Kwa hivyo kuna njama wamesema, Waisraeli wamesema Saudi Arabia watachukua sehemu kule, Misri watachukua sehemu kule, Syria wataichukua yote, Jordan vile vile itachukuliwa yote. Imezua bonge la wasiwasi katika nchi za Waarabu. Tayari kumbuka wameshachukua, wanachukua Gaza, eh? Wamesema Gaza wanachukua, West Bank ndio hiyo wanachukua. Kuna njama ambayo kwamba wanafanya, wanakimbia Waisraeli, wanakimbia kuwatafutia wale makao wa Palestina, yani waondolewa kule Gaza, waondolewe Palestine kule kwa West Bank, wapelekwe nchi nyingine. Nchi ambayo kwamba wanafikiria ni kuwapeleka ni Rwanda na South Sudan ama Sudani ya Kusini, na vile vile wanafikiria kuwapeleka wengine Indonesia. Umenielewa? Sasa mazungumzo yako na bado anafanya njama chini kwa chini. Waarabu nchi wamekuwa na wasiwasi. Penzi subscriber, unasemaje kuhusiana na hili jambo? Mwisraeli ama Myahudi huyo? Waarabu wamelala, saa hizi ndio wameamka, lakini watafanyaje? Manake wamewekwa mifukoni, wamezuiliwa kabisa, sababu hizo ni nchi ambazo kwamba zinatawaliwa na falme, jamii ya falme ama familia ya kifalme. Sasa hizo nchi za Kiarabu ambazo kwamba zinatawaliwa na jamii za kifalme ama familia ya kifalme, wanaogopa ya kwamba wakijiondoa katika mkataba yao na Marekani na Israeli kuwapatia ulinzi familia hiyo, basi kuna raia wa hizo nchi wataporomosha na wataangusha serikali. Hiyo ndio wasiwasi iliyopo. Kwa hivyo inabidi washikilie tu, wakwame na Marekani na wakwame na Israeli. Sasa kwa hivyo Israeli imejua weakness ya hawa watu, ndio unaona anafanya maneno kama hiyo. Wasemaje? Baga komenti yako hapo. Mimi ni The One Man Army TV.